Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Amma ba'du. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Ahibati fillah, tunaendelea na ahkamul janaiz, na katika juma lililopita tuliingia katika as-salatu ala al-mayyit, na leo biidhnillah tabaraka wa taala tutaanzia kaifiyatu salati ala almayiti, namna ya kumswalia maiti, namna gani maiti anafaa kuswaliwa. Ibn Raslan Shihabuddin Ar-Ramli rahmatullahi alayhi anasema walfardhu lissalati kabbir nawiyan thumma iqra alhamdu wa kabbir thaniyan wa ba'dahu salli ala almukaffi wa thalithan tad'u liman tuwaffi min ba'dihi at-takbiru was-salam wa qadirun yalzamuhu alqiyam. Hizo ndizo arkan za kumswalia maiti. Anasema walfardhu, na faradhi za kumswalia maiti. Walfardhu lissalati kabbir nawiyan, kwanza unanuia, unapiga takbir, yani as-salat unaweka nia kisha unapiga takbir, Allahu akbar. Kisha anasema thumma ikra alhamdu, kisha baadaye unasoma suratul Fatiha, unasoma suratul Fatiha mpaka mwisho. Ukimaliza wakabbir thaniyan, unapiga takbir ya pili. Na hii ni madhhabu Shafi'i ambapo kwamba tumesema juzi kwamba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu jahara bilqiraati fiha, yani Ibn Abbas aliswalia maiti akadhihirisha qiraa, yani akasoma suratul Fatiha kwa nguvu. Waqala, kisha akasema inni lam ajhar fiha lianna aljahra masnunun fiha, sikudhihirisha qiraa kuonyesha kwamba qiraa ni sunna katika salatul mayit, walakin ahbabtu an ta'lamu anna laha qira'atan wajiban. Anasema lakini nimesoma qiraa ili watu wajue ndani ya salatul mayiti kuna qiraa ambacho kwamba ni wajib, ambayo kwamba ni suratul Fatiha. Kwa hiyo ukipiga takbir baada ya kuweka nia, unapiga takbira ya kwanza, unasoma suratu al-Fatiha. Thumma kabbirna wa kabbir thaniyan, kisha baadaye unapiga takbira ya pili. Wa ba'dahu salli ala al-mukaffi, baada ya kupiga takbira ya pili unamswalia al-mukaffi ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi Abi Mas'ud, Abi Musa al-Ansari, Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusammi lana nafsahu, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitutajia majina yake. Faqala ana Muhammadun wa Ahmadun wal Muqaffi, yani akasema majina yake, kisha miongoni mwa hayo majina akasema anaitwa Muqaffi. Kwa hiyo Ibn Shihab ad-Din anasema wakabbir thania wa ba'dahu salli ala al-mukaffi, baada ya kumaliza suratul Fatiha ukipiga takbira ya pili unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la salata liman lam yusalli ala nabiyihi, hakuna swala kwa yule mtu ambaye kwamba hatomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Al-Imam Al-Muzani rahmatullahi alayhi, tukasema juzi kwamba amesema Al-Muzani annahu idha kabbara thaniya hamida Allah wa salla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, anamuhimidi Allah, anasema alhamdulillah, kisha anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ashabu Shafi'i wakasema hiyo haijulikani kutokamana na madhhab al-Imam Shafi'i.
Lakini takbira ya pili ya kumswalia maiti unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa kuna muda, Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema wayad'u lilmu'minina walmu'minat. Akimaliza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaombea waumini wa kiume na waumini na wanawake, na sio wajibu bal mustahab. Kisha anasema wa thalithan, na takbiri ya tatu, tad'u liman tuwfi, unamwombea dua kwa yule ambaye kwamba amefariki. Hapo ndio ambapo kwamba tunaanza leo. Sheikh rahmatullahi alayhi Abul Husayn al-Imran rahmatullahi alayhi anasema thumma yukabbiru thalithan, kisha anapiga takbiri ya tatu, Allahu akbar. Wa yad'u lilmayiti, anamwombea maiti. Wadhalika wajibun, na hiyo ni wajibu. Ukipiga takbira ya tatu ni wajibu kumwombea maiti. Lima rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha sallaytum ala mautakum fa akhlisu lahum bid-du'a. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amesema mnapo waswalia maiti zenu, fa akhlisu lahum bid-du'a, basi wafanyieni ikhlas kuombea na dua. Kwa hiyo swala hii, rakaa hii, takbira hii ya tatu anaposwaliwa maiti unamwombea kwa ikhlas, kwa sababu hiyo ndiyo lengo la kuswalia salatul janaza. Walianna almaqsuda walianna alqasda min as-salati alayhi ad-du'a lahu, ndio maksudi ya salatul janaza. Fala yanbaghi al-ikhlalu bihi. Wa amma sifatu ad-du'a, ama sifa ya dua ambayo kwamba unafaa kuiomba, faqad ruwiya an nabii sallallahu alayhi wasallam ad'iyatun mukhtalifa, dua za kumwombea maiti zimepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam dua nyingi tofauti tofauti. Illa, Sheikh anasema illa anna akthara ma nuqila anhu, isipokuwa ile ambayo kwamba imenakiliwa kwa wingi, annahu kana yaqul, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema dua hii, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala alislam. Hiyo ndio dua ambayo kwamba imenakiliwa kwa wingi kuwaombea maiti ama kumwombea yule mtu ambaye kwamba amefariki. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ewe Mola wasamehe walioko hai na waliokufa wetu, walioko hai na wale ambao kwamba wamekufa wetu. Washahidina wa ghaibina, na walio shahidi waliohudhuria hapa na wasiokuwa hapa. Wasaghirina wa kabirina, na wadogo na wakubwa. Wa dhakarina wa unthana, na wanaume na wanawake. Allahumma man ahyaytahu minna, yeyote ambaye kwamba utampatia uhai kwetu sisi, fa ahyihi ala alislam, basi mpatie maisha, mpatie uhai katika Uislamu. Wa man tawaffaitahu minna, na yeyote ambaye kwamba utamfisha atafariki, fatawaffahu ala alislam, basi afe hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Hadithi hiyo akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wal Hakim wal Baihaqi fi Sunan al-Kubra. Na hadithi hiyo al-Imam al-Hakim anasema hadha hadithun sahihun ala shart al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo hiyo ndio hadithi ambayo kwamba imenakiliwa kwamba ukipiga takbira ya tatu kumswalia janaza, kumwombea maiti, unaiomba dua hii. Wazada Ibn Sabagh min ash-Shafi'iyya, amezidisha katika dua hiyo hiyo, fi awali, katika mwanzo wake amesema wa huwa Allahumma ighfir li awwalina wa akhirina. Ibn Sabagh anasema dua hiyo iko sawa, lakini mwanzo kabla hujaiomba dua hiyo useme Allahumma ighfir li awwalina wa akhirina. Wa fi akhirihi, na mwisho wa dua hiyo unasema fatawaffahu ala al-iman, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Qala, kisha akasema Ibn Sabagh, wa alayhi aktharu ahli al-Khurasan, na maneno haya mahadithi hiyo wamekwenda wengi ahli al-Khurasani, ulama al-Khurasan.
Katika madhhabu ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, ulamau Shafi'iyya, mafukaha Shafi'iyya wamegawanyika mara mbili. Kuna al-Baghdadiyun, kisha kuna al-Khurasaniyun. Sasa hapa Ibn Sabah anasema hiyo ziada hiyo imeongezeka sana kwa al-Khurasani. Qala Shafi'i rahmatullahi alayhi, al-Imamu Shafi'i amesema wala waqfa fihi, hakuna dua ambayo kwamba ni mawquf imepokelewa katika salatu ala, katika dua ala al-mayyit kwamba hii ndio ambayo kwamba unafaa kumwombea maiti, hakuna. Fa ayu du'ain daa fihi ajzaahu, dua yoyote ambayo kwamba ataiomba kuiombea maiti inatosha. Wakhtara rahimahullahu du'aan dhakarahu fil ummi, al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, yeye akachagua dua ambayo kwamba ameichagua katika kitabu chake cha Al-Umm, ambayo kwamba dua hii ndio ambayo kwamba amepokelea al-Imamu Malik, ameiandika al-Imamu Malik katika Al-Muwatta. Nasema takbira ya tatu unafaa kuomba maiti useme Allahumma hadha abduka wabnu abdika wabnu amatik kana yashhadu an la ilaha illa ant wa anna Muhammada abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi warfa' darajatahu waqihi adhab al-qabr wa hawwil yawm al-qiyamah wab'athuhu min al-aminin wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi waballighu bimaghfiratika wa tawlika darajat al-muhsinin Allahumma innahu qad faraka ma kana yuhibbu min sa'ati ad-dunya wa ahliha wa ghayrihi wa sara ila dhulumati al-qabri wa dhiqihi waji'naka shufa'aa lahu narju lahu maghfirataka Allahumma innahu faqiru ila rahmatika wa anta ghaniyu an adhabihi. Hiyo ndio dua ambayo kwamba al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi ameiandika katika al-Umm, ndio ambayo kwamba ameichagua. Wanakala al-Muzani anhu, na vile vile al-Imam al-Muzani ameinakili hadithi dua ya kumwombea maiti fil mukhtasar, katika mukhtasar ambayo kwamba ni maarufu inaitwa Mukhtasar al-Muzani, duaan atwala minhu, dua ambayo kwamba ni ndefu kushinda hiyo. Na dua hiyo inasema Allahumma hadha abduka wa ibnu abdika kharaja min rahi dunya wa sa'atiha wa mahbubuhu wa ahibba'uhu fiha ila dhulumati alqabr wa ma huwa laqihi kana yashhadu an la ilaha illa ant wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi Allahumma nazala bika wa anta khayru manzuli bihi wa asbaha faqiran ila rahmatik Allahumma ghaniyyu an adhabihi wa qad ji'naka raghibina ilayka shufa'aa lahu Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz anhu walaqihi birahmatika ridak waqihi fitnata alqabri wa adhabahu wafsah lahu fi qabrihi wajafi al-ardha an jambayhi walaqihi birahmatika al-amna min adhabik hatta tab'athahu ila jannatika ya arhamar rahimin. Kwa hiyo hizo ni dua ambayo kwamba ameiandika al-Imam al-Muzani katika mukhtasari yake. Kisha dua ya al-Imam Shafi'i ndio ambayo kwamba ameipokelea ameiandika al-Imam Malik katika Muwatta. Kisha na ile hadithi ambayo kwamba imepokelewa na jamaa min as-sunan. Kwa hiyo yoyote hadithi kati ya hizi zote mtu atafaa kusoma hadithi yoyote ili mradi anakuwa ni mwenye kumsomea dua yule maiti. Kisha maana kana yashhadu an la ilaha illa anta ay innama da'awnaka lahu, tunakuomba wewe, liannahu kana yashhadu, kwa sababu yeye alikuwa akishuhudilia kwamba la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Kwa hiyo hii inaombewa kila Muislamu ambaye kwamba anafariki. Wa in kana almayitu saghiran, ikiwa yule maiti aliyofariki sasa ni mtoto mdogo, qala fi mawdhi'i du'a lahu, ile sehemu ya kumwombea dua yule maiti inakuwa ni yenye kugeuka. Unasema Allahumma ij'alhu faratan wa dukhran wa ajran.
Wayad'u li abawaihi, vile vile unamwombea dua, unawaombea dua wazazi wa yule mtoto. Fayaqul allahumma ja'alhu lahuma salafan wa dukhran wa faratan wa ghidbatan wa i'tibaran. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo kwamba zinakuwa ni zenye kubadilika, ikiwa ni mwanamume, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mtoto mdogo, kuna dhamairi ambazo kwamba zinakuwa ni zenye kugeuka. Kisha fa idha kabbara rabi'an, baada ya kusoma dua hiyo, ukipiga takbira ya nne ama ikisoma takbira ya nne, farawa al-Muzani, al-Imam al-Muzani anasema annahu yusallimu, hapo anapiga salamu, anatoa salamu. Yani ukimaliza tu takbira ya nne, Allahu akbar, assalamu alaikum, unatoa salamu. Wa dhakara ash-Shafi'i fi mawdhi'in akhar, al-Imam ash-Shafi'i amesema katika sehemu nyingine, annahu idha kabbara rabi'an, akipiga takbira ya nne, qala allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudhillana ba'dahu, anasoma dua hii. Kwa hiyo kati ya al-Imam al-Muzani na al-Imam ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi, al-Imam ash-Shafi'i anasema kuna dua unaomba, lakini al-Imam al-Muzani anasema la, ukitoa salamu tu, ukipiga takbira ya nne unakuwa ni mwenye kutoa salamu. Lakini hakuna ikhtilafu, bali hizo ni aqwal ambazo kwamba zimepokelewa. Na baada ya kutoa salamu, ambapo kwamba salamu ni wajib, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, miftahu salati alwudhu wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Lakini je, ni sunna kutoa salamu mbili ama salamu moja? Kwa sababu ile assalamu alaikum moja, hiyo ndio ambayo kwamba ni wajibu, lakini salamu ya pili, hizo ndio ambazo kwamba kuna ikhtilafu ya maulama kama ilivyo katika swala ya kawaida. Na yule ambaye kwamba atakuja apate imam ameshatangulia, yani umekuja umepata imamu ashaanza kuswali salatul janaza, basi ukifika pale fayukabbir, anapiga takbir, anakuwa ni mwenye kuendelea. Lakini al-Imamu Abu Hanifatan wa Ahmad la yukabbir, anasema la, hapigi takbir, bali yantadhiru takbirata al-imam fayukabbiru ma'ahu, bali atamsubiria yule imam apige naye takbir. Lakini madhhabu Shafi'i akija akimwona imamu ameshapiga takbira ya kwanza, yeye anaanza na anaendelea, anapiga takbir, anakuwa ni mwenye kuendelea, kwa sababu kama zile sala za kawaida amempata imamu, yeye anakuwa ni mwenye kuendelea. Na akimaliza, baada ya kumaliza, labda amekuja takbira ya pili ama takbira ya tatu, baada ya kumaliza, je, anafaa kuvunja swala yake janaza ama anafaa kuendelea? Hapo pia kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, anafaa kumaliza, analeta zile takbira, anakuwa ni mwenye kuzimaliza. Na kauli ya pili anasema la yati bihinna, anakuwa ni mwenye kumaliza. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika swala za kawaida amesema wama fatakum faaqdhu, zile ambazo kwamba zimewapita basi mnafaa kuzileta. Kwa hiyo hiyo ndio ambapo kwamba ala madhhabi Shafi'i anafaa kuzileta zile takbir. Lakini ataleta vipi takbir? Na kwa mfano ni janaza, maiti ameswaliwa, ile jamaa ilipomaliza maiti ameshasimamishwa, ameshatolewa, inakuwaje? Lakini kuna ikhtilafu za maulama. Maulama wanasema la, anazileta zile takbira, inakuwa swala yake ni kama ni swala ile ya ghaib, ya kwamba anaswali lakini maiti hayupo. Kwa hiyo idha sulli ala almayit, maiti anapomaliza kuswaliwa, budira ila dafnihi, anafanyiwa haraka kwenda kuzikwa. Wala yudha'u liman arada an yusalli alayhi thaniyan, maiti hawekwi kwa mtu ambaye kwamba anataka kumswalia mara ya pili, la, akishamaliza kuswaliwa anaenda. Illa an yakuna waliyuhu lam yusalli alayhi, isipokuwa atakuja mtu ambaye kwamba wali wake, msimamizi wake ambaye kwamba hajamswalia, anataka kumswalia yeye, ndio ambaye kwamba atawekwewa, lakini bisharti ikiwa yule maiti hatakuwa ni mwenye kuharibika. Fa in lam yukhsha taghayyuruhu, taghayyuru almayit, yani saa zingine maiti amekufa na maradhi ama na magonjwa mengine ambapo kwamba maiti anakuwa ni mwenye kuharibika. Kwa hiyo ikiwa hatoharibika, basi anaweza anawekwa chini, anakuwa ni mwenye kumswalia. Lakini al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema fa in salla alayhi ba'd al-awliya'i wan-nas, baadhi ya wasimamizi wake Wanapokuja wakamswalia na watu wakamswalia, thumma jaa waliyun akhar kana ghaiban fa arada as-salata alayhi lam tudha lahu aljanaza, akija anataka kumswalia ile janaza haiwekwi. Maadamu kuna baadhi ya watu wake wamemswalia, hiyo inakuwa inatosha. Fa in wudhi'at lahu, ikiwekwa akiswaliwa, rajautu an la yakuna bihi bas, hakuna shida. Kisha Imam Shafi anasema waman fatatuhu as-salatu, na yule ambaye kwamba itamkosa yeye salatul janaza katika msikiti ama katika musalla, salla ala alqabri, atakwenda kuswali salatul janaza katika kaburi. Kwa mfano amekuja katika msikiti, salatul janaza imeswaliwa hapa, amekuja kuchelewa, watu wameshabeba katika musalla, basi yeye ana ruhusa ya kwenda kuswali katika msikiti. Kwa kisa cha mwanamke, hadith anna miskinan anna imra'ata maskinatan, yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa maskini, maridat, alikuwa ni mgonjwa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, idha matat faadhinuni, anapofariki basi mniambie, mnipatie taarifa. Famatat laylan, yule mwanamke akafariki usiku. Fadafanuha, wale watu walipokufa usiku wakamzika. Walam yuqidu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakumwamsha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbaha ukhbira bidhalika, asubuhi ilipofika ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambiwa yule mwanamke alifariki tukamzika usiku. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam faqala, akawaulizia, ala adhantumuni, mbona hamjaniambia wakati amefariki? Faqalu, wakasema karihina an nuqidhaka, yani tumeona ni makuruhu tukuamshe katika usingizi. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila qabriha wa waqafa bin-nasi wa salla alayha wa kabbara arba'an. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikwenda mpaka katika ile kaburi akawa ni mwenye kumswalia. Kwa hiyo hii nayo ndio ruhusa ya yule mtu ambaye kwamba atakuja amechelewa kuswalia salatul janaza, imeshachelewa, basi ako na hiyo ruhusa ya kwenda kumswalia katika kaburini kwake. Lakini vile vile imepokelewa anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qadima almadina wa qad mata Bara'un ibn Ma'rur. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Madina, Bara'u ibn Ma'rur alikuwa amefariki. Wa kana qad awsa lahu, na Bara ibn Ma'rur alikuwa ameweka wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqabila wasiyatahu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akakubalia ule wasia wa Bara. Wa salla ala qabrihi ba'da shahr, akawa ni mwenye kumswalia Bara. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamswalia yule Bara baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo hapa napo kuna muda wa kumswalia yule ambaye kwamba atakosa kuswalia janaza, basi kuna muda ambao kwamba anafaa kumswalia. Je, muda huo ni muda gani? Baadhi maulama wakasema ila shahri, kwa muda wa mwezi mmoja. Wabihi qala Ahmad rahmatullahi alayhi, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla ala qabri al-Bara'i ibn Ma'rur wa ala ummi Sa'd ibn Abi Waqas wa ala ummi Sa'd ibn Ubada radiyallahu anhuma ba'da dufina bi shahri. Kwa hiyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliswalia Bara ibn Ma'rur, alimswalia mamake Umm Sa'd ibn Ubada baada walikuwa wamezikwa kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo mtu akifariki, mtu ana mwezi mmoja kwenda kuswalia mtu kama yule katika kaburi kwake. Wathani, kauli ya pili, ma lam yabla jasaduhu wa yadhhab, maadamu ule mwili haujaoza wala haujaharibika. Amezikwa maiti leo, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, maadamu ule mwili haujaharibika, basi anaweza kumswalia mtu kama yule. Fahuwa liannahu idha kana baqiyan fahuwa bimanzilati hali almaut. Wa thalithan, na muda wa tatu, yusalli alayhi man kana min ahli fardi salati alayhi liannahu min ahli alkhitab bisalati alayhi Fa amma man wulida au balagha ba'da mautihi fala yusalli alayhi li'annahu lam yakun min ahli alkhitab bisalati alayhi. Hii sasa anamswalia, yusalli alayhi man kana min ahli fardhi salati alayhi, kwa yule ambaye kwamba anakuwa ni watu wa faradhi, watu wa kumswalia. Yani wakati amefariki alikuwa anapatikana yeye, kwa hiyo ana ruhusa ya kumswalia. Lakini yule ambaye kwamba atazaliwa baada ya hapo, la, yeye hawezi kumswalia, na ndio kuna mfano wake hapo mbele. Ala kulli hal, Rasulu sallallahu alaihi wasallam alimswalia Barau ibn Ma'rur wakad kan wa kana kad awsa lahu, na alikuwa ameweka wasia. Ibn Hajar anasema annahu awsa ila nabii sallallahu alaihi wasallam bithuluthi malihi, yani Bara ibn Ma'rur aliweka wasia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kutumia thuluthi ya mali yake. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam faqabila wasiyatahu, akakubali ule wasia wake. Thumma raddaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala waladihi, kisha baada ya hapo akaregesha ile mali kwa mtoto wake. Ala kulli hal, miongoni mwa wasia ni ule kwamba anafaa kumswalia. Warabiu an yusalla alayhi abada, mtu akifariki ana haki ya kuswaliwa milele muda wote huo. Ukikumbuka kuna fulani amefariki haujamswalia, basi uko na haki ya kumswalia. Lianna alqasda minha adduau lahu, kwa sababu makusudio ya swala ni kumwombea dua. Wadhalika yujadu ba'da tuli lmudda, unapatikana unaweza kumwombea dua. Kwa hiyo hizo ndiye tatu wa yule mtu amekwamba amekosa swalatul janaza, anaweza kumswalia kwa muda wa shahar, mwezi mmoja, maadamu mwili wake haujaangamia, haujapotea, haujaoza, ama wakati amefariki yeye alikuwa yuko hai, ama ya mwisho anaweza kumswalia kwa muda wake wote wa maisha. Fa amma as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ama kuswalia janaza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala qabri an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ama katika kaburini kwake, fala tajuzu, haifai kuswalia. Kwa mfano sasa tuende tunasema tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam salatul janaza, hiyo haifai. Ala aujuhi thalathati alula, katika ile zile njia za kwanza. Ya kwanza ashahr, muda umeshapita, hatuwezi kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alifariki, muda umepita. Ya pili, liannahu qad madha aktharu min shahr wa anna la na'lamu baqa'ahu fil qabri, hatujui kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado yuko katika kaburini kwake ama mwili wake haupo. Lianna al-anbiya yurfa'una min quburihim, manabii wanakuwa ni wenye kuondolewa. Ndo Rasulu sallallahu alaihi wasallam nasema salatukum ma'rudatun alayya, swala zenu zinapitishwa kwangu mimi, zinapitishwa kwangu mimi. Wa inna wa lianna lam nakun min ahli alkhitab bisalati alayhi inda mautihi, wakati Rasulu sallallahu alaihi wasallam alifariki sisi hatukuwa, kwa hiyo hapo hatufai kumswalia. Lakini ile njia ya nne ambayo kwamba mnafaa kumswalia kwa muda wote, hiyo ndio ambayo kwamba ikhtalafa ashabu Shafi'iyya, wametofautiana. Kuna wengine wanasema tajuzu salatu alayhi, unafaa kumswalia Mtume Muhammad sallam. Walam yadhkur Sheikh Abu Hamid ghayrahu. Qala wakadhalika law salla ala qabri Adam alayhi salatu wasalam jaza dhalika kama yajuzu dhalika fi haqqi sairi almauta. Kwa hiyo Abu Hamid al-Isfariyin amesema mnafaa kumswalia kama vile unavyo kwamba unaweza kwenda katika kaburi ya Adam, ya Ibrahim, unaweza kumswalia. Wa minhum man qala la tajuz, wengine wakasema la, haifai. Hakao Ibn Sabbagh wa ghayruhu, wote hao ni min ash-Shafi'iyya liqaulihi sallallahu alayhi wasallam la tattakhidhu qabri masjida, msichukue kabri yangu kuwa ni msikiti. Waruya, na vile vile imepokelewa la tattakhidhu qabri wathanan fa innama halaka banu israila liannahum ittakhadhu qubura anbiyaihim masajidan. Ala kulli hal, Wamestadili kwa hadithi kama hizo. Kwa hiyo as-salatu aljanaza ala qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya maulama wamekataa na baadhi yao wamekubali. Kisha as-salatu ala alghaib, kumswalia yule mtu ambaye kwamba hayuko, yani ghaib, kuna mtu amefariki katika sehemu za mbali, wewe uko hapa, je, inafaa ama haifai? Qala Maliku wa Abu Hanifa la tajuzu salatu ala alghaibi, haifai kuswali salatu alghaib, haifai. Lakini Shafiiya anasema, ulama Shafiia anasema watajuzu salatu ala almayyiti ghaibin anil balad, inafaa kumswalia swala ya janaza ghaib, lakini ikuwe ni kharij anil balad, nje ya mji. Fayatawajjahu almusalli ila alqibla, yule mwenye kuswali anaangalia qibla, wa yusalli alayhi biniya, anaweka nia ya kwamba anamswalia mtu fulani. Yani kwa mfano hii, yani tuseme Nairobi kuna mtu amefariki, balad hiyo yote ni balad, unaweza kufika sehemu kama ile, basi unafaa kwenda inafaa uende. Lakini iko ni kharij Nairobi, nje ya Nairobi, hapo ndio unaweza kuswali salatu ghaib. Kisha unaweka nia, sawaun kana almayitu fi jihati alqibla au lam yakun, yani unaweka, unaangalia qibla, unakuwa ni mwenye kumswalia sawa sawa, yule maiti ako qibla ama ako nyuma, wewe unakuwa ni mwenye kumswalia. Wabihi qala Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi. Na hiyo imepokelewa hadithi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam naa an-najashiya li ashabihi yawma mat, wakati an-Najashi amefariki, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaita masahaba zake akawaambia, wa kharaja bihim ila al-musalla, akawapeleka katika sehemu ya kuswali, wasaffa bihim wa kabbara arba'an, akaswali. Kwa hiyo hii ndio dalili ambayo kwamba inaonyesha kwamba unaweza kuswali swala ya janaza ya mtu ambaye kwamba ni ghaib. Na hii wamestadili kwamba Najash alikuwa ako mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ako mbali. Kwa hiyo hapa ndio wakasema ikiwa ni kharij albalad, nje ya ule mji. Ama ikiwa yani idha kana almayitu fi baladin ukhra au qaryatin ukhra wa bainahuma masafa sawa'un kana bainahuma qariban au ba'idan, fa in kana almayitu fi taraf albalad, ikiwa ako katika mji huu, nje nje ya mji huu, lam yajuz an yusalli alayhi hatta yahdhura indahu. Ako Nairobi, ako wapi, ako msikiti, basi hapo haifai, lazima uende. Maadamu uko na access unaweza kwenda sehemu kama hiyo, basi unafaa uende ukamswalie ikiwa inawezekana. Ala kulli hal, hiyo ndio ikhtilaf ya salatu al-ghaib, lakini inda Shafi'iyya inakuwa ni yenye kukubalika. Ama kuswali salatul janaza, janaza iko hapo, watu wako nyuma, wewe ukawa unaswali janaza mbele mbele ya janaza. Je, swala hiyo inakuwa ni yenye yajuzu am la yajuzu? Baadhi ya maulamu wasema yajuzu, inafaa, kama lau kana almayitu ghaiban, kama vile ambavyo kwamba unaswali kama vile ambavyo kwamba maiti anakuwa ni ghaib, tofauti na swala za kawaida. Maghrib ama Isha, imamu akiwa hapa, safu ikiwa hapa, ukiswali mbele ya imamu, hiyo inakuwa swala yako ni batil. Lakini janaza unaweza kuswali mbele ya janaza na hiyo swala inakuwa ni sahihi. Kisha in wujida ba'dhu almayyit, ikiwa inapatikana baadhi ya viungo vya maiti, viungo vya maiti vimepatikana, fa innahu yajibu ghasluhu wassalatu alayhi sawa'un wujida aktharu albadani au aqalluhu hatta law wujida minhu usba'un ba'da an ulima annahu infasala min almayyit min mayyiti wa bihi qala Ahmad rahmatullahi alayhi. Yani hapa kwa mfano maiti amefariki, kisha tukapata mkono wake ama tukapata kidole chake, basi tunakuwa ni mwenye kuosha kiungo chake kilichopatikana na kinakuwa ni chenye kuswaliwa. Wa in wujida minhu dhufrun, ama ikipatikana kucha, au sha'run, ama ikipatikana nywele, Fafihi wajhan, hapo kuna kauli mbili. Yani maiti labda ameliwa na simba, kisha tukapata mkono wake tunauosha tunauswalia, tukapata mguu tunauosha tunauosha, ama tukipata nywele zake ama tukapata kucha. Sasa hapo kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, yughassalu wa yusalla alayhi kasairi a'dha'ihi, tutaosha nywele, tutaosha kucha kama kawaida. Wathani, kauli ya pili, la yughassalu wa la yusalla alayhi, haiswaliwi, lianna dhalika yujadu minhu fi hali hayati, kwa sababu kucha na nywele zinapatikana katika uhai wake, kwa hiyo haiwezi kuswaliwa. Waqala Malik wa Abu Hanifa rahmatullahi alayhima, in wujida aktharu albadan, ikipatikana sehemu kubwa ya mwili sulli alayhi, wa in wujida aqallu la yughassalu wa la yusalla alayhi, ikipatikana sehemu kubwa ya mwili itaswaliwa, ikipatikana ndogo haikui yenye kuswaliwa. Lakini imepokelewa anna Umar radhiyallahu anhu wa ardahu salla ala idhami bishami. Umar bin Khattab inapokelewa kwamba yeye aliswalia mifupa ambayo kwamba ilikuwa inapatikana Sham, yani wenyewe wamefariki ikapatikana mifupa, yeye akaiswalia salatul janaza. Wa salla Abu Ubaida Amir ibn Jarrah radhiyallahu anhu wa ardahu ala ru'usin min almuslimin. Vile vile Abu Ubaida Amir ibn Jarrah aliswalia vichwa vya Waislamu ambavyo kwamba vilipatikana. Wa sallat as-sahabatu radhiyallahu anhum ala yadi Abdurrahman ibn Attabi ibn Asid. Vile vile maswahaba waliswalia mkono wa Abdurrahman ibn Attabi ibn Asid, alqaha ta'irun bimakka min waqa'ati aljamal fa'arafuha bi khatamin. Kwa hiyo maswahaba waliswalia mkono wa Abdurrahman bin Attabi radhiyallahu anhu. Mkono huo ulipatikana Makka wakati ndege wanakuja wakauangusha katika Makka, wakaupata maswahaba wakuwa ni wenye kuswalia. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba unaweza kuswalia sehemu ya mwili ambayo kwamba inapatikana ya maiti. Hiyo ndio kwamba wamestadili wala ambao kwamba wanasema unakuwa ni wenye kuswalia. Kisha idha stahalla as-siqtu sarikhan, baada ya hapo tunaangalia mtoto mdogo sasa aliyezaliwa kabla ya kukamilika kwa muda wake, ama mtoto mdogo ambaye kwamba amezaliwa. Mtoto akizaliwa, idha stahalla as-siqtu sarikhan, akizaliwa akipiga ukelele, au taharaka, ama yani akawa anatingishika, thumma mata, kisha akafariki, fa innahu yughassalu wa yusalla alayhi. Yani mtoto mdogo akizaliwa akionyesha ishara kwamba yuko hai kisha akafariki, basi huyo anakuwa ni mwenye kuoshwa na vile vile anakuwa ni mwenye kuswaliwa. Waqala Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu, la yusalla alayhi hatta yablugha. Sa'id bin Jubair anasema mtoto mdogo haswaliwi mpaka akuwe katika umri wa kubaleghe, bi maana mpaka afikishe miaka 10, miaka 15, miaka 14, yeye ndiye anaswaliwa. Waqala ba'dhu an-nas, baadhi ya watu wamesema, fa in kana qad salla sulli alayhi wa illa fala. Baadhi ya maulama, baadhi ya watu wanasema ikiwa mtoto huyu atakuwa akiwa alikuwa ameswali ataswaliwa, kama hajaswali basi ataachwa. Lakini rawa Jabir wa Ibn Abbas radhiyallahu anhum an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idha istahalla as-siqtu sulli alayhi. Yani hiyo ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na At-Tirmidhi wa Ibn Majah wal Hakim fi al-Mustadrak. Kisha kuna hadithi ya Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yusalli ala al-mawlud. Imepokelewa kwamba Rasulu sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwasalia watoto wadogo, wa yad'u liwalidayhi bil maghfirati warahma wa in lam yastahalla, yani ikiwa basi hajatingisika ama hajaonyesha yani ishara kwamba yeye yuko hai, bimaana amezaliwa mtoto lakini amezaliwa amefariki, Je, hukumu yake nayo ni hukumu gani? Kwa ile ambayo kwamba tumeitangulia, mtoto mdogo asiqtu ni mtoto ambaye kwamba amezaliwa hajakamilika muda wake, yani amezaliwa kabla ya muda wake kukamilika, huyo ndio ambaye kwamba anaitwa siqtu. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi ambayo kwamba amesema kwamba sammu asqatakum, yani zile sikti, yani wale watoto ambao kwamba wanazaliwa waiteni majina, hata kama amezaliwa amekufa, hata kama hajakamilika, akizaliwa apatiwe jina lake. Amepokelea Ibn Qudama rahmatullahi alayhi, ameiandika katika Al-Mughni, kwa nini watoto wakizaliwa wapatiwe majina hata kama hawaja, yani hata kama wamezaliwa wamefariki, kwa nini? Akasema kwa sababu siku ya Kiyama wataitwa biasmaihim, kwa majina yao. Kwa hiyo mtoto yeyote akizaliwa, aidha amefariki ama hajafariki, anafaa kupatiwa jina ili siku ya Kiyama wataitwa kwa majina yao. Ikiwa Ibn Qudama anaendelea anasema, ikiwa hajulikani ni mwanamume ama ni mwanamke, basi atapatiwa majina yale ambayo kwamba yuslih, inawezekana majina yale ya kiume na yani majina yale ya kawaida, Qatada, naitwa majina kama hayo. Ala kulli hal, kwa hiyo akitingisika anakuwa ni mwenye kuswaliwa. Je, asipotingisika yule mtoto amezaliwa, lakini hata amezaliwa tu amefariki. Imepokelewa Ibn Umar salla ala ibni bintihi wulida mayitan. Ibn Umar aliswalia mtoto wa binti yake ambaye kwamba amezaliwa hali ya kuwa amekufa, akamswalia. Ala kulli hal, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yamkuthu ahadukum fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma 40 yawman alaqa thumma 40 mautan thumma 40 yawman mudgha. Yani ile marahili ya kutengenezwa mtoto, siku 40 ni nutfa, siku za pili ni alaka, ni ile damu ambayo kwamba ni ngumu, siku ya tatu ni mudgha, ni pande la nyama. Thumma yunfakhu fihi ruh, kisha baadaye inapulizwa roho. Wayatihi malakani fayuqalu lahuma uktubu rizqahu wa amalahu wa ajaluhu shaqiyan au sa'idan. Ala kulli hal, hiyo hadithi hiyo ndio ambapo kwamba maulama wametofautiana. Akifariki kabla ya kukamilika umbo lake ni siku 40 za kwanza, ni siku 40 za pili, ni siku 40 za tatu. Maulama wametofautiana katika hadithi kama hii. Kisha kafiri anapofariki haswaliwi. Idha mata kafirun lam tajuz salatu alayhi, haifai kumswalia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusalli ala ahadin, au makafiri usiwaswalie, minhum mata abadan, usiwaswalie. Kwa hiyo makafiri hawaswaliwi. Walianna salata, kwa sababu ile swala tukiswalia lirahma, unamwombea rahma, unamwombea na dua. Walkafiru la yurhamu, kafiri haombewi rahma wala haombewi na dua. Kwa hiyo haifai kumswalia kafiri anaposwaliwa, anapofariki. Wayajuzu ghasluhu wa kafnuhu wa dafnuhu, lakini unaweza kumuosha na kumkafini na kumzika, hiyo inaweza, kwa sababu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wakati baba yake amefariki, walianna nabiya sallallahu alayhi wasallam a'ta qamisahu, alimpatia kanzu yake liyukaffana fihi Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ali radhiyallahu anhu babake alipofariki, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimpatia idhini ya kwenda kumzika babake. Vile vile Abdullah ibn Ubay ibn Salul alipofariki, ambapo kwamba alikuwa ni munafiki, alipofariki alimpatia kanzu mtoto wake akamwambia nenda ukamkafini. Kwa hiyo hiyo inaruhusika, lakini kumswalia ndio ambapo kwamba haiwezi, haifai. Amma fa in ikhtalata mauta almuslimina bimauta alkuffar, ama maiti wakichanganyika wanaume Waislamu na wasiokuwa Waislamu, walam yatamayyazu, na wala haujui Waislamu ni kina nani na wakina nani hawajulikani, fa innahu yusalli ala wahidin wahidin, anasaliwa mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo unaweka nia ya kwamba unaswalia yule Muislamu, wamechanganyika hujui unaswalia, unaweka nia kwamba unaswalia yule Muislamu. Na hiyo ndio kauli aliyosema al-Imamu Malik na al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhim. Wakadhalika idha salla salatan wahida nawa biha salatan ala almuslimina minhum. Kwa hiyo akiwa anawasalia wote, lakini nia yake inakuwa ni nia kumswalia wale Waislamu peke yake. Waqala Abu Hanifa rahmatullahi alayhim in kana almuslimuna akthara salla alayhim wa in kanu aqalla min almushrikina lam yusalli alayhim. Ikiwa maiti wamechanganyika, Abu Hanifa rahmatullahi anasema ikiwa maiti wamechanganyika na unajua kwamba maiti wa Kiislamu ni wengi, basi utawaswalia. Ikiwa unajua maiti ya mushirikina ni wachache, hapo hauwezi kuwaswalia. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba mafukaha wametuambia. Kisha shahid ambaye kwamba amekufa katika maaraka, katika vita, almaktulu min almuslimina min ma'arakati alkufar la yughassal wala yusalla alayhi. Wakadhalika man mata min almuslimin hunaka bisababin min asbab alqital bi an waqa'a min dabatihi, yani yote ambaye kwamba atakufa miongoni mwa Waislamu ameanguka katika mnyama wake, au min jabal, ama ameanguka kutoka katika mlima, au rajaa alayhi silahuhu, au rafasatuhu dabatu, ama mnyama wake amemkinyaga kichwa, famata, akafariki, fahuwa shahidun, yeye ni shahidi. Wa hukmuhu, hukmu yake ni hukmu ya shahidi. Wa bihi qala Malik wa Ahmad wa Ishaq rahmatullahi alayhi. Wa qala Ath-Thawri wa Abu Hanifa la yughassalu shahidun wa innama yusalla alayhi, shahidi aswaliwi, aoshi, lakini anaswaliwa. Lakini madhhabi Shafi wanasema haoshi wala haswaliwi. Ala kulli hal, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama alivyo hadithi ya Jabir na Anas radhiyallahu anhum annahu qutila min as-sahabati radhiyallahu anhum yawma Uhud 72 qatilan, walipouliwa masahaba 72 siku ya Uhud, amara bihim nabiyu sallallahu alayhi wasallam an tunzaa anhum aljulud walfiraq wa an yudfanu bithiyabihim wa dimaihim wa lam yughassalu wa lam yusalli alayhim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam walipofariki wakatolewa zile nguo zao za vita, kisha wakazikwa na zile nguo zao za walizokuwa nazo, ziko na damu, wakazikwa nazo. Hakuwaswalia wala hawakuoshwa. Kwa hiyo hiyo ndio inaleta picha kamili kwamba shahidi anapofariki yeye haoshi, anazikwa hivyo hivyo. Ama fa innahu yunza'u anhu ma lam yakun min amati libasi nnas, zile nguo ambazo kwamba sio za kawaida zinakuwa ni zenye kuvuliwa. Hiyo ni walii wake, yule msimamizi wake ndiye ambaye kwamba atachagua vile atakavyofanya. Lakini Nabii sallallahu alaihi wasallam amara an yunza ala qatla Uhud alhadid waljulud, yeye aliamrisha visolewe zile nguo za vita. Abu Hanifa rahmatullahi alayhi anasema anna Safiyata ruwiya, imepokelewa anna Safiyata arsalat ila nabii sallallahu alaihi wasallam bithawbaini. Safiya alituma nguo mbili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyukaffina bihima Hamzatan ibn Abd al-Muttalib. Kwa sababu gani? Kwa kukafiniwa Hamza. Fakafanahu bi ahadihima wa kafana bil akhari rajulan akhar, fadalla ala jawazi dhalika. Kisha baada ya hapo tunaingia katika masala ya mwenye kufa hali ya kuwa yuko na janaba, ni shahidi. Shahidi haoshwi, lakini hapa shahidi amekufa na janaba. Faqala aktharu ulama, aktharuhum la yughassal, wengi maulama sema haoshwi. Waqala Abu al-Abbas wa Abu Ali ibn Abi Huraira yughassalu, wa huwa qawlu Ahmad rahmatullahi alayhi. Waqala Abu Hanifa yughassalu wa yusalla alayhi. Na hii imepokelewa kisa anna Handala ibn Rahib Kutila Handhala radhiyallahu anhu aliuliwa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akasema li ahlihi, kumwambia bibi yake, ma sha'anu Handhala, kuna nini Handhala amefanya nini? Fa inni ra'aytu al-malaikata tughassiluhu, anasema nimewaona malaika wakimuosha Handhala. Faqalu, yani Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipouliza wakasema innahu kana junuban. Alipomuuliza bibi yake, qalat innahu kana junuban, alikuwa akona janaba. Samia hay'a, alisikia hiyo mnadi wa vita. Fakharaja ila alqitali, akatoka kwenda katika vita. Fakutila, akauliwa. Kwa hiyo hii Handhala alikuwa akona janaba, akatoka kwenda katika vita, akauliwa. Alipokufa sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaona malaika wakimuosha. Kwa hiyo hapa ndio hii kauli ya pili ambayo kwamba Al-Imamu Ahmad amesema kwamba anaoshwa, lakini kauli ya kwanza ambayo kwamba wamesema haoshwi ni ile kauli ambayo kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema kwa wale waliouliwa katika vita vya Uhud, zammiluhum bikulumihim wa dimaihim fa innahu laysa ahadun yukallamu fillahi illa wa huwa ya'ti yawma al-qiyama bidami launuhu launu dami wa rihuhu rihu miski. Yani ala kulli hal, hii ni ile wale waliokufa katika vita vya Uhud, kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam maadamu hawakuoshwa walizikwa hivyo hivyo, basi hata kama amekufa namna gani, yeye anafaa kuzikwa hivyo hivyo, asioshwe. Kisha masala ya mwenye kufa, mwenye kufariki na hudud ama qisas, je, anakuwa ni mwenye kuswaliwa ama aswaliwa? Ali radhiyallahu anhu imepokelewa, lam yughassal ahadan mimman qutila ma'ahu. Awsa Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu alla yughassal, yani yule wale ambao kwamba wamefariki hali ya kuwa wamefanya nini? Wamefanyiwa dhulma, wamedhulumiwa. Kwa hiyo wale hawakuwa ni wenye kufanya nini? Wenye kuoshwa. Lakini baadhi ya maulama wanasema la, wanakuwa ni wenye kuoshwa. Anna Asmaa bint Abi Bakr radhiyallahu anhu ghassalat Abdullah ibn Zubair, alimuosha Abdullah ibn Zubair na yeye alikuwa ameuliwa hali ya kuwa amedhulumiwa. Ala kulli hal, hizo pia kuna akwali nyingi ambazo kwamba Sheikh rahmatullahi alayhi ametuwekea. Ama yule ambaye kwamba amefariki kwa kufanyiwa qisas ama amefanyiwa kufanyiwa haddi, Imam Malik anasema la yusalli alayhi al-imam al-a'zam wa yusalli alayhi ghayruhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajama al-ghamidiyya wa salla alayha, alipompiga radi yule mwanamke al-Ghamidiyya, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kumswalia. Ala kulli hal, vile vile imepokelewa Umar radhiyallahu anhu kutila bihadidi dhulman, alipouliwa Umar radhiyallahu anhu ghusila wa suliya, yeye pia alifanya nini? Aliswaliwa na alioshwa na akawa ni mwenye kuswaliwa. Kisha masala ya mwisho ama kabla ya mwisho, waladu zina idha mat, mtoto ambaye kwamba amezaliwa nje ya ndoa anapofariki, wajaba ghasluhu wa salatu alayhi, ni wajib aoshwe na vile vile aswaliwe. Wakala Qatada ibn Duama rahmatullahi alayhi, la yughassalu wala yusalla alayhi, haswaliwi wala haoshwi, lakini anaoshwa anaswaliwa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, sallu ala man qala la ilaha illa Allah wa li'annahu muslimun mata fi ghairi harbi al-kuffar wajaba ghasluhu wassalatu alayhi kathabit an-nasab. Kisha mwanamke ambaye kwamba amekufa na nifas, amejifungua kisha katika muda wake wa nifas, wajaba ghasluhu wassalatu alayhi, vile vile akifariki anaoshwa na anaswaliwa. Lakini Hasan al-Basri anasema la yusalla alayhi. Lakini vile vile hapa pia unastadili kwa ile hadithi ambayo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam amesema sallu ala man qala la ilaha illa Allah, na vile vile Rasulu sallallahu alaihi wasallam Ali katika hadithi ambayo kwamba tumepita ile ya mwanamke ambaye kwamba amekufa na nifasi yake. Ama wa in qatala nafsahu, ama mtu ambaye kwamba ameiua nafsi yake, amejiua, au mata alghalu min alghanima, amefariki ameiba kitu, ameiba ngawira za katika vita, wajaba ghasluhu wassalatu alayhima, wao pia wanafaa kuswaliwa. Na hii tumetangulia juzi kwamba madhhabi Shafi'i wanasema yeyote Muislamu anayefariki basi anafaa kuswaliwa, kuoshwa na kuswaliwa. Lakini al-Imamu Ahmad amesema mwenye kujiua nafsi yake na mwenye kufa aliyekuwa amefanya ghili basi haswaliwi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwaswalia hao watu wawili. Lakini Shafi'i ambaye kwamba amesema al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi wanafaa kuswaliwa. Amma al-Auza'i man qatala nafsahu la yughassalu wala yusalla alayhi. Al-Imamu al-Auza'i anasema mwenye kuiua nafsi yake haoshi wala haswaliwi. Ala kulli hal, dalili ambayo kwamba wamesema ulama Shafi'iyya ni kwamba sallu ala man qala la ilaha illa Allah, yeyote ambaye kwamba atafariki, hadithi hii ni amun, ambaye kwamba atafariki hali ya kuwa yeye ni Muislamu basi anafaa kuswaliwa. Kumalizia, al-Imam Abu Hamid rahmatullahi alayhi amesema wa amma sairu shuhadai mithlu man mata bihariqin, ama wale mashahidi wengine, yani shahidi ambaye kwamba tumemtangulia yule shahidi ambaye kwamba amefariki katika vita, ama wale mashahidi wengine, man mata hariqin, aliyefariki kwa kuchoma moto, au gharaqin, au amefariki maji, au batni, au tahta alhadmi wama ashbaha dhalika, ameukuta nyumba imeanguka, yani mfano wote ambaye kwamba atafariki namna hiyo, fa innahum yughassaluna, hao wanakuwa ni wenye kuoshwa, wa yusalla alaihim, wanakuwa ni wenye kuswaliwa bila khilaf, hakuna khilaf kati hapo, bali hao wanakuwa ni wenye kuswaliwa. Waliannahu muslimun, kwa sababu yeye ni Muislamu, na mata fi ghairi ma'arakati al-kuffar fawajaba ghasluhu wassalatu alayhi kama law mata bighairi hadhihi al-amrad, kama atafariki basi na sababu ambazo kwamba sio hizo. Ala kulli hal, hiyo ndio ambayo kwamba ni darsa yetu ya leo. Wabillahi at-tawfiq. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kabul katika amali zetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Allahumma ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kabul. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala yufaqihna fi ddin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.